Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, karibu sana katika kipindi cha magazeti Jumatano nzuri tulivu kabisa. Karibu tu yachambue magazeti yaliyotufikia mezani jioni hii ya leo. Na mezani mwangu hapa nipo na magazeti kadha wa kadha, na miongoni mwa gazeti ambalo lipo mbele yangu na hata katika skrini yako hapo mtazamaji ni gazeti la Mwananchi. Katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema presha uchaguzi yaanza kupanda. Habari kuu inatazamika katika ukurasa wa mbele gazeti hili la Mwananchi. Lakini kuna habari inasema vita ya marasi pamoja na marasi nzito, Mpango aonya, ni katika ukurasa wa mbele gazeti la Mwananchi. Lakini kuna habari inasema wabunifu waibua hoja mageuzi ya kimfumo, katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Mwananchi. Lakini kuna habari nyingine katika gazeti hili inasema Tanzania Indonesia kushirikiana kwenye nishati madini. Ni katika habari picha hapa pia anaonekana rais wa Indonesia ambaye amekuja Tanzania katika ziara ya kikazi. Naliweka kando gazeti hilo mtazamaji, kisha nalikamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Askofu Shoo na siri ya KKKT kuwa na imani na Rais Samia. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 10 na wa 11 gazeti hili la Majira. Lakini kuna habari inasema Kinana, viongozi wanyukana vikali. Ni katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Majira, unaweza kujipatia taarifa hii na kujisomea kwa undani zaidi. Lakini kuna habari inasema Rais Samia, Rais Widodo wafungua ukurasa mpya, ni katika ukurasa wa 4 mtazamaji gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku, naliweka kando, kisha nalikamata gazeti la Nipashe kama unavyoliona mbele ya skrini yako mtazamaji. Habari kubwa zaidi ikionyesha hapa baadhi ya viongozi akiwemo yupo Kinana, katibu mkuu, yupo Kinana ambaye ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia hapa anaonekana mwenyekiti wa chama cha CUF, lakini pia anaonekana kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe. Kisha habari kubwa iliyokolezwa na wino mweusi inasema upinzani walia demokrasia, Kinana awajibu mtapitiliza, ni katika ukurasa wa 4. Lakini BOT ya watoa hofu wananchi yaja na suluhisho katika jambo gani? Habari inapatikana katika ukurasa wa 2 gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini kuna habari inasema Tanzania Indonesia zatia saini ushirikiano mambo 7. Ni mambo gani hayo mtazamaji? Jipatie gazeti lako la Nipashe kisha utaweza kujisomea taarifa hizi kwa utendeti zaidi. Naliweka kando gazeti hilo kisha nalikamata gazeti la Uhuru kweli daima. Katika ukurasa wa mbele kuna habari imeandikwa Tanzania Indonesia kushirikiana maeneo 7. Lakini kuna habari inasema mshtakiwa Muyela aliomba tubadilishane fulana, asema shahidi. Ni katika habari za mahakamani na inapatikana kwenye ukurasa wa 14 gazeti hili la Uhuru kweli daima. Lakini kuna habari inasema Rais Dr. Samia kinara mafanikio ya uchumi. Katika ukurasa wa mbele anaonekana Rais Samia Suluhu Hassan na kiongozi huyu wa Indonesia. Naliweka kando gazeti hilo mtazamaji, kisha nalikamata gazeti la mwisho ambalo ni gazeti linaloandika habari mbalimbali za michezo na burudani. Si gazeti lingine, ni gazeti la Mwanaspoti. Katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema unaiomba unaachia, ni katika ukurasa wa mbele. Lakini kuna habari inasema Tabora United aibua hii tungekwepa, ni katika ukurasa wa mbele. Lakini Firi Baleke wapewa siku 4 katika jambo gani? Jipatie gazeti la Mwanaspoti utajisomea taarifa hiyo kwa undani zaidi. Lakini kuna habari inasema robo finali RBA ni wakili tupu, ni katika ukurasa wa mbele. Lakini gofu kukiwasha Lugalo, habari hiyo pia inapatikana katika ukurasa wa ndani gazeti hili la Mwanaspoti. Kufikia hapo mtazamaji, niseme sina la ziada kunako kipindi cha magazetini majira kama haya, na nikusitu kwamba kesho itakuwa ni siku ya Alhamisi ambayo itakuwa ni Alhamisi ya tarehe 24. Ibada kubwa siku tatu za moto itaanza pale katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi. Usikose, kumbuka ni ibada ya urejesho wa ndoa, baraka za familia na kutokomeza ushoga. Mtumishi wa Mungu atakuwepo ndani ya siku tatu, na siku ya Jumamosi itakuwa ni hitimisho ya kongamano hilo. Mimi naitwa Imani Michael kwa niaba ya wote tulioshirikiana nao.